Na wananchi wa Chunya, mimi naitwa Hussein Mohamed Bashe, ni waziri wa kilimo. Mheshimiwa Rais, wilaya ya Chunya ni moja kati ya wilaya ambazo ni wilaya muhimu katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kwa muda mrefu, ukiacha hapa Chalangwe, mbele hapo utakapofika kwenye tarafa inayofuata ndio wazalishaji wakubwa wa tumbaku. Kwa muda mrefu wakulima wa tumbaku walikuwa wanapata shida na waliteseka sana. Mkulima analima, akimaliza kuvuna anaambiwa na mnunuzi, hii inaitwa excess, haukuwa na mkataba na mimi, kwa hiyo hii nitakupa 0.5 dola, 0.8 dola. Mheshimiwa Rais, ulitoa maelekezo kiwanda kikubwa kilichokuwa Morogoro cha TLTC ambayo uzalishaji mwaka huu, na tumekipa leseni kwa ajili ya kuja kununua tumbaku Chunya. Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza mkulima wa Chunya kapata dola 2.2 bei ya tumbaku katika ushindani, na tumeanzisha vyama vya ziada vya ushirika, na nimekuwa nikiwaambia, namshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu yangu Comrade Homera, namshukuru sana.
Kwenye ratiba inayofuata.
Tumekubaliana mazao ni ya wakulima, viongozi wa ushirika wale 7, 8 sio mali yao, hawana mamlaka juu ya mazao ya wakulima. Wao tumewapa jukumu la kuwasimamia wenzao. Hapa kulikuwa na kamtindo, Mheshimiwa Rais, mkulima analima, anavuna mwezi wa 5, akimaliza kuvuna mwezi wa 5 tumbaku yake inawekwa store, mnunuzi anakuja mwezi wa 8 eti ndio anakuja kuinunua, kwa sababu tu kuna kitu kinaitwa mkataba. Huo mkataba hajamletea mbolea, hajamletea chochote, lakini tu kwa sababu alisema nitanunua tumbaku yako na alishapanga bei. Safari hii wamegombana hapa, na mimi nimewaambia kama mwaka jana mlisema hamzitaki tumbaku za Chunya, kwa nini leo zimebadilika, zimekuwa tamu?
Nimeweka treble nani sauti, mic inapiga kelele, nimeweka float.
Zimebadilika nini? Hakuna kilichobadilika, tumbaku ni ile ile. Kwa hiyo mwenye bei kubwa ndio atanunua tumbaku ya mkulima. Muda wa kuendelea kuwanyanyasa wakulima wa tumbaku umekwisha. Tunaenda kwenye mfumo wa uwazi, watashindana, mwenye bei kubwa na anayelipa ndani ya saa 24 ndiye atakayechukua tumbaku ya wakulima wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, mwaka huu kwa mara ya kwanza bajeti ya Wizara ya Kilimo imeongezeka zaidi ya mara tatu kutoka bilioni 290 kwenda zaidi ya bilioni 900. Mheshimiwa Rais, sehemu kubwa ya fedha hizi inaenda kwenye umwagiliaji, na siku ya tarehe 8 utashuhudia mikataba ya umwagiliaji ya mikataba 21 ambayo katika miradi 20 hiyo miradi 13 iko mkoa wa Mbeya, ambapo wananchi wa mkoa wa Mbeya watafaidika nayo. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna ruzuku ya mbolea. Wakulima wa mbolea, wakulima katika nchi yetu mwaka jana wamepata shida sana bei ya mbolea. Mbolea imepanda, DAP imefika 140,000 mpaka 160,000. Umetoa maelekezo kwenye bajeti, umetenga bilioni 150, lakini vile vile dola milioni 73. Fedha hizi zote tukijumlisha ni zaidi ya bilioni 300 zinaenda kutoa nafuu ya mbolea, na wakulima watanunua mbolea kwa bei rahisi ambayo haipo sokoni.
Shuka utafute tu hapa bila stereo picha itulie.
Nyinyi subirini siku ya tarehe 8, mama atazindua na mama atatuelekeza ni shilingi ngapi iuzwe, lakini muwe mna uhakika bei ya mbolea haitokuwa hii na maumivu yaliyokuwepo huko nyuma hayatokuwepo. Sisi tunawashukuru sana, endeleeni kufanya kazi zenu, endeleeni kulima, endeleeni kufanya shughuli za kilimo. Mwaka huu bei ya mahindi ni nzuri, uzeni mazao yenu, lakini kumbuka kubakisha chakula cha nyumbani. Uzeni mazao yenu, lakini kumbuka kubakisha nini? Hata kuamulia mtu yale mambo ya zamani, eti tunataka Hussein aliyoko Masaki ale vizuri wakati wewe unapata hasara. Twendeni tuheshimu kilimo. Kilimo ni biashara. Kilimo ni nini? Biashara. Nyinyi nendeni shambani. Jukumu la serikali ni kupunguza gharama za uzalishaji, na mama ameanza, anatoa ruzuku kwenye mbolea ili sisi twende tukafanye shughuli za uzalishaji. Mheshimiwa Rais, la mwisho nataka niwaambie wakulima wa Tanzania, mwaka wa fedha huu ulioisha, mazao tuliyouza nje Kwa mara ya kwanza tume export mazao yenye thamani ya dola bilioni 1.8 kwa mara ya kwanza kutoka wastani wa dola milioni 800-900. Zaidi ya asilimia 50-60 ya fedha hizi, karibu dola bilioni 1, yametokana na mazao ya kilimo, ya chakula. Kwa hiyo chakula ni biashara, twendeni tukazalishe, kwa sababu kila mtu akiamka asubuhi anawaza msosi, anawaza nini? Tunaenda kutafuta kazi ili tupate fedha ya kulisha familia zetu. Kwa hiyo biashara namba 1 ni chakula. Twendeni shambani tukapate fedha. Nawashukuru sana.